Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda Julai 7, 2025 amekagua boti ya kisasa ya uokozi na matibabu iliyojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 4.5 chini ya mradi wa kikanda wa usafiri na mawasiliano Ziwa Victoria unaojumuisha nchi ya Tanzania na Uganda. Akizungumza wakati wa majaribio kutoka bandari ya Mwanza Kaskazini, mkuu huyo wa mkoa ameishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye eneo la Ziwa Victoria ili kuhakikisha wananchi wanakuwa salama wanaposafiri na kufanya shughuli za uvuvi. Aidha, amesema boti hiyo ya kisasa italeta fursa kwa wagonjwa watakaopata dharura zozote ndani ya maji. Boti hiyo itawafikia kwa haraka na kutoa matibabu ya dharura kabla ya kufikishwa nchi kavu kwa ajili ya kupelekwa hospitali ya rufaa katika eneo husika.
Nafikiri hii boti ilitrendi sana kwenye mitandao, lakini leo tunapofika hapa kwenye hitimisho kwa boti ya kisasa iliyojengwa Uturuki kwa thamani ya bilioni 4. Ukiingia humo ndani, tumeingia tukasema tufanye na sisi majaribio, tumeona boti ina mwendo mkubwa, ina maximization ya mafuta, lakini pia humo ndani ni kweli hospitali imekamilika. Kuna oxygen, kuna vitanda vya kisasa, lakini pia kuna hata mashine za kushtua mioyo kama moyo unasizi kufanya kazi, ziko zile mashine zote ziko katika boti. Na hii ni awamu ya kwanza ya boti. Tunatarajia kupokea awamu nyingine. Kwa hiyo wananchi watakapoona maboti haya yamebebwa kwenye magari, kwa sababu sisi tumeamua kushushia kule bandari ya Mtwara kiusalama, halafu tunasafirisha kutoka Mtwara kuja Mwanza. Kwa hiyo leo mwali ameingia wapi? Ziwani, na ameanza kazi zake. Kwa hiyo mamlaka husika zitoe mawasiliano kwa umma, kwa sababu moja kati ya component ya huu mradi ni kuwaelimisha watu wanaoishi kando kando ya ziwa wajue facilities, wajue umuhimu, wajue namna ya kushirikiana na serikali katika kutoa taarifa, lakini pia kushiriki katika uokozi inapojitokeza ajali. Credit kubwa pia iende kwa serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi mzuri, kuhakikisha kwamba ametoa michango inayohitajika kwenye East African Community ili nchi yetu kuweza kupata project hizi ambazo maeneo mengine yameshindikana, wakachagua nchi yetu kwa kuwa ni mshiriki mzuri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tuweze kupata huduma hii.
Kwa upande wake, nahodha wa boti hiyo Grayson Marwa amesema kuwa madhumuni ya boti hiyo ni kutoa huduma za matibabu ndani ya maji pamoja na kusaidia uokoaji wakati wa ajali za majini kama chombo kuzama. Ameongeza kwamba tofauti ya boti hiyo na nyingine zinazofanya kazi katika Ziwa Victoria ni kuwa boti hiyo ni hospitali inayotembea yenye uwezo wa kulaza wagonjwa wanne kwa wakati mmoja.
Madhumuni makuu ya chombo hichi ni kwa ajili ya matibabu ndani ya maji, lakini pia itakuwa inatoa msaada wakati wa uokozi. Shughuli zikifanyika za utafutaji na uokozi, inapotokea dharura majini kama chombo kimezama, basi hii chombo kitakuwa kinatoa msaada kikishirikiana na vyombo vingine, mtaviona hivi karibuni vitafika. Tofauti ya chombo hichi na vyombo vingine, kwanza hii ni hospitali inayotembea ndani ya maji na ni hospitali ya kisasa sana. Ina uwezo wa kulaza wagonjwa wanne kwa mara moja kwenye vitanda, yani maana yake kuna vitanda vinne, wagonjwa wa kike na wagonjwa wa kiume pamoja na watoto. Lakini pia ina uwezo wa kumsaidia mtu akiwa na tatizo la upumuaji. Kwa mfano mtu amepata dharura ya ajali au ugonjwa utakomfanya apate shida ya upumuaji, kuna miundombinu ya kuzalisha hewa ya oksijeni kumsaidia. Lakini pia kuwafanyia upasuaji mdogo inapotokea mtu alipata maumivu au matatizo wakati wa dharura, au labda maeneo ya visiwani, inafika inatoa huduma kule na kuweza kuwasaidia wagonjwa kuweza kuwafikisha katika hospitali ambazo zina miundombinu yote. Sasa kwa wakati huo mtu atakuwa anapatiwa huduma ndani ya chombo hicho, upasuaji, uzazi na mambo mengine yote. Kwa hiyo tofauti nyingine na maboti mengine au na vyombo vingine vya majini hapa Ziwa Victoria ni spidi, ina spidi kubwa kuweza kufika maeneo ya Ziwa Victoria kama visiwani na sehemu mbalimbali inapotokea dharura au hata katika hali ya kawaida, ina spidi kubwa na inaweza kufika kwa muda mfupi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu, lakini ni boti ya kisasa sana. Ina vifaa vya kisasa kuanzia vifaa vya usalama, vifaa vya ulinzi na vifaa vya uokozi. Kwa hiyo ni boti ya kisasa sana.